Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa wamefika katika eneo hilo na kujionea namna mfanyabiashara huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi amekuwa akitekeleza uhalifu huo, lakini kwanza anaeleza kile alichokibaini.
Na amekuja hapa na tumekuta nyumba hii haina umeme na kuna jenereta mbili, lakini pia kuna mashine kwa ajili ya kufunga mifuko hiyo ambayo inawekewa mbolea, na tumekuta pia na mbolea yenyewe ambayo inaandikwa NPK lakini sio NPK. Ehe, ni mbolea imeandikwa urea lakini sio urea. Na tumeona hapa kuna aina karibu zote za mbolea, mifuko yake iko hapa, na mchanganyiko ule hauleti matokeo kwa wakulima.
Baada ya kubaini uozo huo uliokuwa ukifanyika katika nyumba hiyo, hapa mkuu wa mkoa anaeleza hatua alizozichukua.
Sasa baada ya haya yote, uongozi wa mkoa tumeelekeza yafuatayo. Kwanza, tumeelekeza mamlaka inayosimamia mbolea nchini kupitia afisa wetu wa TFRA mkoa wa Njombe waweze kusimamisha leseni ya mfanyabiashara huyu ambaye anafanya kazi ya kuuza mbolea kwa wananchi. Leseni yake iweze kusimamishwa na maduka yake yote mkoa wa Njombe yaweze kufungwa, kwa sababu kama hali ni hii ya mashehena yote haya mifuko, manake kile kinachouzwa madukani ni kitu ambacho kinaweza kawa sio halisi. Kwa hiyo tumeelekeza hilo la kwanza liweze kufanyika, leseni iweze ya kufanya biashara iweze kusimamishwa na maduka yake yafungwe kwenye wakati huu ambao tunaendelea na uchunguzi.
Upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa anathibitisha kukamatwa na shehena mifuko ya mbolea aina mbalimbali katika nyumba hiyo.
Nimeweza kufika kwenye hii nyumba ambayo na mbolea ambazo zinaonekana zilikuwa zinafanyiwa ubadilishaji kutoka kwenye mifuko ya aina nyingine na kuweka kwenye aina nyingine, na hii ni kazi ya kila siku. Kamati hii ya mkoa pamoja na wilaya vimeungana pamoja katika kuhakikisha kushuhudia na kueleza wananchi kile kinachofanyika sio kizuri. Na
Diwani wa kata Ramadhani Nixon Nganyange amezungumzia sakata hilo.
Wananchi kule wamenunua mbolea wanaamini ni DAP, kumbe ni minjingu. Ndio kisa cha kuanza ili zoezi. Tukaona tuendelee kufanya upekuzi, kufanya uchunguzi, haya mambo yanatokea wapi. Lakini za mwizi 40 jana ndo tumebaini.
Baadhi ya wananchi wa kata Ramadhani akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Ramadhani ameonyesha masikitiko yake huku akiitaka serikali kuchukua hatua kali kwa watu wenye tabia hii.
Kwa sababu zaidi ya wiki moja baadhi ya wananchi walalamika ujazo wa mbolea kwenye mifuko sio sahihi, lakini hatukuwa na vielelezo halisi ambavyo tunaweza tukavisemea. Lakini kupitia tukio hili leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amefika eneo la tukio pamoja na safu yake ya ulinzi na usalama, wamejiridhisha, lakini pia wananchi watakuwa na amani kuanzia sasa.
Huyu mtu mumchukulie hatua kali sana, kwa sababu ni muuaji. Ameua wananchi wangapi? Ili swala la Mgodechi wiki iliyopita nilikuwepo, nilishuhudia wananchi wanalia. Mtu amechukua mifuko 25 yote feki. Huyu mwananchi unategemea afanye nini? Amekopa mikopo, amekopa sehemu mbalimbali ili aweze kulima ajikimu katika maisha yake, lakini mtu tajiri anaenda kumdhulumu maskini kijijini. Tunaomba serikali ichukue hatua kali sana kwa ajili ya jambo kama hili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.